Kimaisha, Uislamu safi kiheshima, Uislamu safi kiwakati ni ule waliokuwa nao masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa misingi ya itikadi kwetu sisi ni kushikamana na yale waliokuwa nayo wao. Daraja baina ya mtume wa umma huu na umma wake ni masahaba wa mtume. Atakayetaka kuvunja uhusiano baina ya mtume na umma wake avunje daraja la masahaba, na ukilivunja daraja la masahaba umeweza kutenganisha baina ya mtume na umma. Kwa nini? Umma huu jamani unasema amesema mtume ndio dini ya Uislamu. Nani katika umma amemwona mtume? Watu waliopo kwenye umma ukiwaacha masahaba mtume, nani kamuona mtume? Hakuna. Unaona? Kwa hiyo uhusiano hii sanadi kuwa ni muttasil, sanadi hii kuwa imeungana kutoka kwa mtume na umma, silsila yake inapitia kwa nani? Masahaba. Ukiikata tu silsila masahaba, hii sanadi inakuwa ni munqati, na sanadi ikiwa munqati, hadithi inakuwa dhaifu au maudhu au munkar au muttarib. Kwa hiyo Uislamu hukumu yake utakuwa hivyo ukiweza kulivunja daraja la masahaba. Unaelewana? Leo hii tunachukua hiki kitabu kitukufu tunasema Qur'an. Ni nani anayosema Qur'ani ni Qur'an? Nani anasema msahafu ni Qur'an? Tabaka ya kwanza iliyotuambia hii ni Qur'ani, maneno ya Allah, ni masahaba. Ukiivunja tabaka hii, hii Qur'ani inakuwa sio msahafu. Wewe utasema msahafu, utasema si msahafu. Hoja yako wewe utaisimamisha kwenye nini kuwa huu ni msahafu? Ha? Una ushahidi gani kama huu ni msahafu? Una ushahidi gani kama hii ni Qur'ani, maneno ya Allah? Hukumuona mtume wakati anasema, wala haukuandika wakati mtume anasema. Vipi utasema ni maneno ya Mwenyezi Mungu? Kwa pamoja hapo? Naam. Kwa hiyo sanadi hii ikikatika, umekatika Uislamu wote, na kila mtu ataingiza ndani ya Uislamu lile analotaka. Tahidharan hidharan, watu watahadhari, watahadhari, wasicheze na tabaka hii. Huu ndio uhusiano baina ya umma na mtume. Huu ndio uhusiano baina ya Allah na waja wake, kwa sababu wao ndio wamemsikia mtume wa Allah anasema kwamba kuna Allah mwabudiwa wa haki na nyinyi ni watumwa, inabidi muabudu. Kabla ya hapo, wa in kanu min qabli la fi dhalalin mubin, kwa hakika kabla ya hapo walikuwa wanadamu kwenye upotevu uliokuwa mbali kabisa. Sasa mtu anaocheza na tabaka ila masahaba, ujue anacheza na umma mzima wa Kiislamu. Na ndio hapo palipopatikana kucheza na umma wa Kiislamu pakapatikana uharibifu mkubwa. Yaani palipopatikana kucheza na tabaka la masahaba pakapatikana uharibifu mkubwa ndani ya Uislamu. Uharibifu huo ukacheza mpaka kwenye Qur'an na kusema Qur'an ni muharraf mubaddal. Watathibitisha vipi maneno hayo kwamba Qur'an imepondolewa, Qur'an imebadilishwa? Watathibitisha vipi wakati sisi tuna sanadi muttasil kwamba Qur'ani ni sahihi? Huu msahafu tulionao ni qira'atu Asim an Uthman ibn Affan, ni kisomo alichokuwa na kisoma tabi'i ambaye anaitwa Asim kutoka kwa sahaba wa Mtume Uthman ibn Affan. Sawa? Kwa sababu yeye ndiye mtu aliyekusanya Qur'ani yote katika lugha moja kwenye kitabu kimoja. Kwa ni sanadi mutasili. Tuelewana? Naam. Yakaja maneno kwa wale wanaojinasibisha na Uislamu akasema hapana, Qur'ani sio hivyo, Qur'ani hii imebadilishwa. Haya, Qur'ani ya Waislamu iko wapi? Iko pangoni. Sanadi yake ni ipi? Tuelewana? Tutathibitisha vipi kwamba kuna Qur'ani pangoni? Hakuna sanadi inayoweza kuthibitisha hiyo.
Ndio maana kuna Mkuwaiti mmoja Uthman, bingwa mjadala wa Mashia, yeye anawauliza Mashia, sanadi yenu ya Uislamu inanasibishwa na nani? Yaani hii elimu yenu mnayoieleza sanadi yake ni wapi? Mnasema tu amesema Imam Jaafar Sadiq al-Baqir au Muhammad ibn al-Hasan. Nani anathibitisha hayo kutoka kwa huyo? Kwa sababu si tukisema amesema Abubakari, kuna sanadi muttasil, hadathana fulan akhbarana fulan an fulan an Abi Bakari an nabii sallallahu alaihi wasallam. Haya nyinyi mnavyosema sanadi yenu hakuna. Kwa pamoja hapo? Tayeb. Huu ulikuwa ni uhitimisho wa sehemu ya kwanza ya kushikamana na yale waliokuwa nayo maswahaba. Tukiweza kuyaenzi waliokuwa nayo maswahaba, tutakuwa tumeuenzi Uislamu wote. Tukitengeneza ya kwetu yasiyokuwa yale waliokuwa nayo maswahaba, haya yatakuwa ya kwetu na wala sio Uislamu. Tuelewana vizuri? Haya, tusome kwa pamoja, tusome kwa pamoja. Manzilatu sunnati wa alaqatuha bilquran, wa alaqatuha bilquran. Was-sunnatu indana atharu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, was-sunnatu tufassiru al-Quran wa hiya dalailu al-Quran, wa hiya dalailu al-Quran, wa laysa fi sunnati, wa laysa fi sunnati qiyas, wala tudrabu laha al-amthalu, wala tudrabu laha al-amthalu, wala tudraku bil-uquli wala al-ahwa'i, innama huwa al-ittiba'u wa tarku al-hawa. Turudie tena. Was-sunnatu 'indana atharu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, was-sunnatu tufassiru al-Quran wa hiya dalailu al-Quran, wa laysa fi as-sunnah qiyas, wala tudrabu laha al-amthal, wala tudraku bil-uquli wala al-ahwa'i, innama huwa al-ittiba'u wa tarku al-hawa. Naam. Anasema al-Imam Ahmad rahmatullahi alayhi, manzilatu sunnah wa alaqatuha au wa alaqatiha bilquran. Unaweza ukasema wa alaqatiha au wa alaqatuha bilquran. Tuelewana? Manzilatu sunna, nafasi ya sunna katika Uislamu, wa alaqatuha ay alaqatu sunna, uhusiano, mafungamano ya sunna bilqur'ani, na Qur'ani. Nafasi ya sunna katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sunna ina uhusiano gani na Qur'ani? Meleka vizuri hapo, tufahamiana vizuri. Qala, akasema wasunnatu indana, na sunna kwetu sisi Waislamu, kana kwamba ni jawabu la muulizaji. Ma hiya sunna, ni nini sunna? Jawabu lake as-sunnatu indana, sunna kwetu sisi ummati Muhammadi, atharu rasulillahi, Ni athari za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nini maana athar? Athar maana yake baqiyatu shay. Athar maana yake baqiyatu shay, mabaki ya kitu. Yaqulu Allah ta'ala inna nahnu naktubu ma qaddamu wa atharahum, ay wa ma tabaqa minhum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika suratu Yasin kwa kulitumia neno hili athar kwa maana baqiyat shay, mabaki ya kitu. Anasema inna nahnu, hakika mimi Allah, naktubu ma qaddamu, ninaandika yale walioyafanya, wa atharahum, na yale yaliyozaliwa na yale walioyafanya, na yale yaliyozalishwa yaliyobakishwa na yale walioyafanya. Unaelewana? Wa kulla shay'in ahsaynahu fi kitabin mubin. Maana yake ni kwamba Allah anaandika yale uliyoyabashiri kuyafanya wewe mwenyewe, alafu athari zitakazopatikana kwa yale uliyoyafanya wewe, athari zitakazozalishwa, athari zitakazobakia kwa yale uliyoyafanya. Kwa hivyo tukisema sunna tuna maana yale aliyoyabakisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika umma huu, ambayo yanakusanya vitu vitatu. Elewana? Sio mujarrad kwa kila alichokifanya Muhammad ibn Abdullah, alichokifanya Mtume Muhammad ndicho kinachokusudiwa hapo. Sawa? Kwa yale aliyofanya kama binadamu sio makusudio yake. Hapa tunakusudia aliyoyafanya kama mtume ambaye anakusanya vitu vingapi? Vitatu. Aqwaluhu wa af'aluhu wa taqriratuhu, maneno yake aliyoyasema, matendo yake aliyoyafanya, vile vitu vilivyofanywa katika hadhara yake akavikalia kimya, hakuvikemea. Hiyo ndo athari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ujumla wa maneno ya Mtume, matendo ya Mtume, vile vilivyofanywa mbele ya Mtume akakaa kimya, ujumla wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa kwa akwali, ametumwa kwa maneno, ametumwa kwa maneno. Matendo yanakuja kutia nguvu yale aliyoyasema. Takriri ni faida za wale waliomsikia akisema au akifanya, nao wakaiga. Nimeeleweka vizuri hapo? Nimeeleweka au turudie tena? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametumwa kwa maneno. Maneno yale aliyokuwa anasema ndio lengo la utume wake. Matendo yake ni tafsiri ya yale au kuunga mkono kwa kile alichokisema, kuonyesha mfano wa kimatendo kwa yale aliyoyasema, ili yaonekane kweli yanawezekana, hayakuwa ni maneno tu, hata mwenyewe anafanya. Na hii ndio hikma ya kutumwa mtume mwanadamu, ili watu wasiseme mbona anatuambia sisi tu, yeye anasema kwa sababu yeye ni malaika, yeye kwa sababu ni jini, ndio maana anasema ambayo hayafanyi. Lakini ametumwa mwanadamu ili taklifu wa mwanzo wa kukalifishwa na yale anayosema ni wanadamu, na mfano wa utekelezaji ni yeye mwenyewe. Sawa. Takriri ni faida iliyozalishwa na maneno ya mtume na matendo ya mtume kwa wale waliomsikia akisema, wakamuona akitenda, nao wakasema kama alivyosema, wakatenda kama alivyotenda. Tuelewana vizuri? Haya yakitokea katika hadhara ya mtume, haya yote yanaitwa ni sunna. Kwa hivyo alqaulu muqaddam min alfi'l, maneno ya mtume yanatangulizwa zaidi kuliko matendo ya mtume. Kwa ujumla wake yote haya tunasema ni atharu rasul, ni yale aliyotubakishia mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuelewana? Katika hali hii haijuzu Kwa mtu kusema mimi bwana nitabakia na Qur'ani tu, sitaki kufuata sunna, wewe utakuwa unaikadhibisha Qur'ani kabla ya kuikadhibisha sunna. Nafahamuni hilo, kwa sababu kiasili sisi tulichokiona na kukishuhudia ni sunna ya Mtume. Yeye kwenye sunna yake ndo akatuambia hii ni Qur'ani. Kama sio sunna ya Mtume kutuambia Qur'ani, tusingejua Qur'ani kuwa ni Qur'ani. Tuelewana vizuri? Sasa ukasema mimi nafuata Qur'ani tu, sunna sitaki, wewe unaikadhibisha Qur'ani kabla ya sunna kwa maneno yako hayo, kwa sababu kiasili alichokuja anacho Mtume tulichokiona na tukakisikia ni sunna ambayo ndio ikatupambanulia hii ni Qur'ani, hii ni sunna. Sawa. Tuelewana? Kwa hiyo mwenye kukadhibisha sunna ya Mtume ajijue kwanza kabisa na kukadhibisha Qur'ani kabla ya sunna. Akasema Imam Ahmad rahimahullah, wasunnatu tufassiru alquran, na hii sunna kazi yake ni kuifasiri Qur'ani. Ikiondolewa sunna, Qur'ani haieleweki. Sawa? Naam. Anasema Allah tabaraka wa taala, wa aqimu sala, nasimamisheni swala. Namna gani? Haikuja hata katika aya moja ndani ya Qur'ani mwanzoni mpaka mwisho kaifia ya swala tunazoswali. Tena ukazitafuta kwa utaratibu, salatul fajri, salatu dhuhur, salatul asr, salatul maghrib, salatul isha, huzipati ndani ya Qur'ani. Kwa pamoja, sunna ndio ikaja kubainisha. Jalia Allah angesema hivi, waqimu sala, simamisheni swala, alafu angezikalifisha akili zetu kutafuta namna gani tunaswali, kazi ingekuwa vipi? Ingekuwa ni pana mtafutano mkubwa sana na mvurugano ungekuwa mkubwa mno. Sawa? Sasa rehma ya Allah tabaraka wa taala kupambanua kila kile ambacho ametulazimisha ili tusipate tabu kwenye kutekeleza, lakini binadamu hawakutosheka na hayo, wakalazimisha ile taklifu ambayo ingewashinda kuwa ndiyo taklifu waliokalifishwa, kwamba akili zao zina nafasi katika kufasiri maneno ya Allah na maneno ya Mtume. Sawa? Allah hakutaka hivyo, akasema wa anzalna ilaika dhikra, tumeteremsha kwako wewe dhikri, litubayyina linnasi ma nuzila ilaihim, ili wabainishie watu kile kilichoteremshwa kwao. Dhikri ya kwanza ni nini? Kilichoteremshwa kwa watu ni nini? Imamu Shafi'i katika zama za uhai wake alikutana na watu wenye mtindo kama huu, anasema Qur'ani tu, hatutaki sunna. Katika aya tatu alizozitumia kuwatoa watu katika shubha kama hiyo, mojawapo ni hii. Akamwambia yule bwana anaodai Qur'ani tupu, Allah anasema wa anzalna ilaika dhikra, tumeteremsha kwako wewe dhikri, litubayina linnasi ma nuzila ilaihim, ili wabainishie watu kile kilichoteremshwa kwao. Dhikri ya kwanza ni nini na munazzalu ya pili ni kitu gani? Ukisema zote Qur'ani unaonekana umevunja misingi ya lugha, umevunja usulu za kielimu, umetumia matamanio ya nafsi. Allah hapa ameteremsha vitu viwili. Cha kwanza ni kwa ajili ya watu, cha pili ni tafsiri kwa ajili ya kile cha watu. Hakiwezi kikawa kimoja, kila kimoja kina sifa yake. Kwa hiyo anzalna ilaika dhikra ni nini hiyo dhikri? Wadhifa wa dhikri hii ya kwanza litubayina linnas. Dhikri hii ya kwanza ni kwa ajili ya kubainishwa, kibainishaji. Litubayina linnasi ma nuzila ilaihim, ili wabainishe watu kile kilichoteremshwa kwa wao. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo mtume akapewa wadhifa wa kuwa ni mbainishaji. Sasa ukisema kwamba mimi natosheka na Qur'ani, hii Qur'ani utaelewa kwa msingi upi?
Kwa pamoja hapo, msingi wa kwanza kuelewa Qur'ani ni sunna. Kwa ajili hiyo akasema Imam Ahmad, wa sunnatu tufassiru al-Qur'an, na sunna ya mtume inafasiri Qur'ani. Akasema wa hiya dalailul Qur'an, na hii sunna ndiyo inayothibitisha Qur'ani. Sunna ndiyo ambayo imekuja kututhibitishia nini? Qur'an. Na hii sunna ndiyo hoja ya kutia nguvu Qur'ani. Hapa ina maana inaposimama hoja ya kisheria hutakiwi uangalie kwamba hapa ni aya au hadithi. Muda wa kuwa ni hoja ya kisheria, kinachotakiwa kuthibitishwa na hoja ya kisheria ambayo ima ni Qur'ani au Sunna. Ama yale maneno yanayosema kwanza tutaangalia kwenye Qur'an, tukikosa Qur'ani ndiyo tutaangalia kwenye Sunna, maneno haya hayana isnadi yoyote. Na ndiyo matokeo yake watu wakachukua mujmalati za Qur'an wakaziingiza na kiasi, wakatumia akili zao katika kufasiri ule ujumla wa Qur'ani uliokuja. Matokeo yake wakawa wamepotea wao na wamewapoteza wale wanaowafuata wao, wakati wadhifa wa kuja kufasiri, kuja kutia hoja ni wa sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa pamoja jamani. Akasema walaisa fi sunna qiyas, hakuna pale inapothibiti sunna, hakuna ndani ya sunna kuleta qiyas. Nini maana qiyas? Sunna tumeshaelewa, eh? Ima ni maneno ya Mtume au matendo ya Mtume au yale yaliyofanywa katika hadhara ya Mtume, Mtume akakalia kimya, hakupinga. Mtakumbuka nukta hii ya mwisho kwamba Mtume ameakalia kimya. Kuna mambo ambayo yalikuwa yanafanyika kwenye kificho, hakuna anayejua isipokuwa yule anayefanya, ima na Mtume peke yao, hakuna yeyote ambaye ni watatu anayeshuhudia. Lakini Allah tabaraka wa taala analeta aya kulielezea tukio lile lililojificha. Kad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha, Allah amekwisha kusikia maneno yule binti ambaye anaitwa Khawla anayekujadili we, anajadiliana nayo kuhusiana na mume wake. Watashtaki ila Allahi, na huyu Khawla anashtakia kwa Allah. Walikuwa nani na nani? Mtume na Bi Khawla. Lakini Qur'ani imeshuka inaelezea tukio hili, takriri ya Qur'an. Tuelewana? Naam. Ya ayuha nabiyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka, ewe Mtume, kwa nini unakusudia kuharamisha kile ambacho amekuhalalishia Allah? Tukio hili lilitoka kwa watu, watu walianza kulisikia. Ni Mtume na wake zake walipomwambia shammal maghafir, leo Mtume amelamba asali inayonuka baina yake yeye na wake zake. Qur'ani hiyo inashuka inalizungumzia tukio hili kwa kuliharamisha. Sawa? Naam. Kwa hiyo ina maana pale ambapo limetokea tukio, Qur'ani ikashuka kuliunga mkono, takriri hiyo. Qur'ani imeshuka kulipinga, ni takriri ya kuliharamisha tukio lile. Kwa pamoja hapo? Naam. Sasa inapokuja sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye wadhifa wake ni kufasiri Qur'ani, haitakiwi mtu atumie kiasi. Kiasi ni nini? Katika hoja za kisheria, hoja za kisheria wanasema, hoja za kisheria ahlul ilmi wanasema zinagawanyika sehemu ngapi? Nne. Zinachukuliwa sehemu nne. Sehemu ya kwanza ni Qur'an, sehemu ya pili ni sunna, sehemu ya tatu ni makubaliano wanawazuoni, sehemu ya nne ni kiasi. Qur'ani inafahamika, sunna tumekwisha kuisoma. Ijmaa ni kwamba wanawazuoni wa zama fulani katika mazingira fulani limetokea tukio fulani, wakakubaliana wao kwa mujibu wa hii Qur'ani na sunna, hukumu ya hilo jambo ni kadha wa kadha wa kadha. Hii inaitwa ijmaa. Sawa? Baada ya hapo kuna qiyas. Qiyas ni kwamba mtu ameona Allah tabaraka wa taala anasema wala taqtulu auladakum min imlaqi, Au katika aya nyingine khashyata imlaqi nahnu narzuqukum wa iyyahum. Katika aya ikaja inna qatlahum kana khit'an kabira. Tuelewana? Naam. Msiue watoto wenu kwa kuogopea ufakiri, kwa sababu mimi Allah ndio mdhamini wa riziki zenu na wao. Sawa. Anakuja mtu akakuuliza ni nini hukumu ya kutoa mimba? Jawabu lake, Qur'ani imesema kutoa mimba haramu. Aya hiyo ipo? Hakuna. Sunna imekuja ikasema kutoa mimba ni haramu. Aya hiyo ipo? Lakini hukumu ya kutoa mimba ni haramu. Kwa nini? Kwa sababu kiasili Allah anasema wala taqtulu auladakum min imlaq, msiue watoto wenu. Hii mimba hii ndio chanzo cha nani? Cha mtoto. Mtoto huku ndo anakoanzia. Kwa hiyo ukisema Mungu ametaja kuua mtoto, mimi sijaua mtoto, umeua nini? Tunaona vizuri hapo? Umeua nini? Ulichokiua ni mtoto. Sasa hapa ahlul ilmi wakaangalia marhala hizi za mtoto, yupo kwenye marhala gani? Ikishafikia amepuliziwa roho, ambapo kwa sanadi nyingine maneno ya Mtume anasema kwamba miezi 4 anakuwa amekwisha puliziwa roho. Ukiua huyu aliyokwisha puliziwa roho, unahukumiwa, inabidi utoe ngamia 100. Umeua mtu kamilifu. Wakahukumu hii mimba sawa sawa na dia ya mtu aliyoua mtu kamilifu. Mimba. Kwa nini? Kwa sababu sasa hivi tayari huyu ni mtu kamilifu, anasubiri tu siku ya kutoka. Dalili yake wala taktulu auladakum min imlaq. Kitu gani kimetupelekea huko? Kiasi. Tunaona? Tumepimia kwenye lile lililotajwa na dalili kwa hili lisiyotajwa na dalili. Sharti baina almaqis walmaqis alayhi kuwa kuna alaka, kile kinachopimwa na kile kilichopimiwa kwacho kuwe kuna uhusiano. Uhusiano hapa uliopo, Allah ameharamisha kuua mtoto, na hii mimba ilikuwa inaelekea kwenye kuwa ni mtoto. Mtoto ndiko anakoanzia. Kwa hiyo ukiua kule ni sawa sawa na umeua huku, ukiua huku ni sawa sawa umeua. Uhusiano baina kinachopimwa na kile kinachopimiwa. Lakini nawaulizeni swali, hivi kihakika haswa hapa dalili ni kiasi au ile nafsi? Ni hiki kipimo au ile dalili yenyewe? Ni nafsi yenyewe. Ndio hapa Imam Ahmad na kundi jingine la wanazuoni wanasema hakuna dalili ya kiasi, dalili iliyopo ni ile iliyopimiwa. Tumeelewana vizuri? Naam. Akasema walaisa fi sunna qiyas, inapokuja sunna haitakiwi mtu alete kiasi, kwa sababu kiasi hakifanyi kazi panapokuwa na nafsi, wala ijma'i haifanyi kazi wakati kuna nafsi. Eti wanawazuoni wazama wamekaa wakakubaliana wakaambiana hivi kwamba jambo fulani linafaa kufanywa, wakati si tuna nafsi ya Qur'an, nafsi ya Sunna inasema jambo hilo halifai. Hata kama wanazuoni wa umma mzima watakubaliana, hiyo itakuwa ni ijmaa batil, kwa sababu hakuna ijmaa kwenye mukabili nafs, kwenye kukabiliana na nafsi. Tukisema nafsi na maana aya ya Qur'ani au hadithi ya Mtume. Kwa nini amesema maneno haya Imam Ahmad? Imam Ahmad amesema maneno haya kwa sababu zama zake walitawala sana watu ambao wanatumia kiasi. Wengine walikuwa na sababu za msingi kama akina Imamu Abu Hanifa. Kwa nini? Zama zao walikuwa hawajakusanya nususu zote. Kwa hiyo anapojua na masala hajafikiwa na ujumbe kwamba Mtume amehukumu hivi hapa, anachokifanya anatumia dalili aliyokuwa nayo yenye kuthibitisha masala yanayofanana na haya, japokuwa haikuja dalili ya wazi kwenye hii. Tupo pamoja hapo? Imam Ahmad kuweka msingi huu alikuwa anakusudia muda wa kuwa imethibiti sunna ya Mtume kwenye masala hayo, kinachotakiwa kifanye kazi ni sunna na wala sio kiasi. Na waulizeni swali, kwa mujibu wa maelezo haya, kiasi hakifanyi kazi katika nafsi, rai ya mtu Na rai ya mtu haifai kabisa. Sasa hivi watu wapo hawana nafsi ya Qur'an wala Sunna, hawana ijmaa ya ahlul ilmi, hawana qiyasi. Anachotumia ni nini? Rai. Alafu mtu huyu anajisifu mbele za watu, anasema imefikia wakati hii Qur'ani tuitumie akili zetu. Wangapi na kwa kigezo kipi? Ukisema tumia akili zetu, hapa tulipo tu tukitumia akili zetu kwenye Qur'an, ukakalifishwa umma uchukue akili za hapa tu tulipo, basi ujue umma huo utavurugika, ambapo hakuna atakayeweza kuwakusanya ila Allah. Sawa? Lakini tafsiri ya Qur'ani inakusanya umma mzima, kwa sababu mfasiri ni huyu, hakuna rai ya mtu. Ujue ukikhalifu mfasiri huyu, wewe umepotea, wewe ni muovu, wewe ni mtu wa dhalala, mtu wa upotevu. Lakini jamani, yawezekana umma huu ukakosa hoja inayofanana na sisi wote? Haiwezekani. Ina maana watu wa kila sehemu watakuwa hoja zao ni za msingi na wanaoshikamana nayo ni ya sawa sawa. Kwa nini? Kwa sababu sisi wote kila mmoja katoa hoja yake, katoa rai yake, kafasiri Qur'an, na akili zetu zote zinakubalika. Sasa jalia basi umma mzima kila mtu akili yake inakubalika. Ukisema hapana, si watu wote, ni nani basi akili yake hiyo inafanya kazi? Ni wewe ambao unajulikana hata darasa moja la dini hujakaa, umetoka chuo kikuu cha Mlimani kusoma Yesu Yesu, unataka kufasiri Qur'an. Hao wenyewe waliokaa wamepiga goti miaka 15 bado wanaogopa kuingia kwenye kufasiri Qur'an kwa sababu ina vina vyake. Tuelewane? Sasa watu wakaacha nafsi ya Qur'an, wakaacha sunna, wakaacha ijma, wakaacha qiyas, wakaenda kwenye rai. Rai, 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 ikawa imejengewa rai ndio msingi wa dini kuliko kitu kingine chochote. Rai zikatengeneza katiba, rai zikatengeneza misimamo, rai zikatengeneza mitizamo, rai zikatengeneza, watu wakataabadishwa, wakafanyishwa ibada kwenye zile rai, wakaacha Qur'ani na Sunna. Sawa jamani? Kiasi yenyewe haikubaliki mukabilu nafsi, kiasi ambayo inakubalika kwa baadhi ya ahlul ilm, lakini ikiwa inapambana na nafsi haikubaliki. Akasema wala tudrabu laha al-amthalu, sunna ya mtume inapothibiti haitakiwi watu waipigie mifano. Waipigie mifano vipi? Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aifu liha wa qasu shawari, nyoeni, acheni ndevu, alafu nyoeni, punguzeni masharubu. Hii ni sunna imethibiti. Sawa. Watu wakaanza kupiga mifano. Unajua ndevu unaweza ukachonga hapa hapa ukatengeneza, bado ipo katika ndevu. Huu mfano umeutoa. Sawa. Hauna ushahidi unaunga mkono mtazamo kwenye Qur'ani wala sunna wala maneno ya ahlul ilm. Sawa? Kana kwamba wala tudrabu laha al-amthal, hii sunna haitakiwi kupigwa mifano. Ai, sunna haitakiwi kutiwa rai za watu, ibakie kama yenyewe ilivyosema. Tupo pamoja hapo? Sunna iachwe ifanye kazi kama yenyewe ilivyojieleza, sio watu watumie rai zao katika kuleta maana za sunna ambazo maana hizo ni batil. Tupo pamoja? Akasema wala tudraku bil uqul. Sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukitaka kufikia malengo yake na makubaliano, yani muwafaka wake uliokusudiwa, utakiwi kutumia akili katika kuihoji sunna. Inabidi utumie akili kwenye kukubali sunna. Umeelewa maana tofauti ya maana hizo mbili? Akili yako iwe ni wasila wa kila sunna inapokuja kuikubali. Yaani akili yako iwe imejenga hivi, hii ni sunna ya Mtume, haifai kukataliwa. Lakini itumike akili yako, sunna ya Mtume inapokuja unaingiza maabara, halafu unaipima. Ukiona inaafikiana na hawa yako unasema hii mashallah. Ukiona haiafikiani na hawa yako unasema hapana. Hapa ndo manake Kwamba wala tudraku biluqul, sunna haijulikani kuwa ni sunna kwa kutumia akili yako. Akili yako inatakiwa tukishathibitisha hii ni sunna ikubali moja kwa moja, sawa. Wala alahwa, wala haijulikani sunna kwa kutumia matamanio, kwa sababu matamanio kanuni yake ni kuunga mkono na kupinga, ndivyo? Ile itakayoafikiana na matamanio itaungwa mkono, itakayokuwa imekataana na matamanio itapingwa. Sunna kuijua kwake ni kwamba imesemwa na Mtume, umethibitisha, imethibiti kutoka kwa Mtume, inatakiwa ifanye kazi kama vile ilivyojieleza. Ama kuitoa kwanza kwenda kuipeleka kwenye vipimo vya kukubalika kutokubalika, sio shaani ya sunna. Sunna ya Mtume haina nafasi hiyo. Wazi eh? Tayeb. Akasema inama, hakika uhalisia ulivyo, huwa al-ittiba, hali ilivyo ni kufuata, wa tarikul hawa, sunna ni kuichukua kama ilivyo na kuifanyia kazi na kuacha matamanio ya nafsi. Tuko pamoja jamani? Tumeelewana vizuri? Tayeb. Kama kuna sehemu mtu hajaelewa anaweza kuuliza, na ufafanuzi wa yale ambayo tumeeleza kwa kina ameutoa Sheikh Rabi, ambao tutasoma neno kwa neno ili kutia nguvu katika yale ambayo tunasoma katika neno. Kwangu mimi mnahitajika muhifadhi haya kama mlivyohifadhi sehemu ya kwanza, as-sunnatu indana at-tamassuku bima kana alayhi ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wal iqtidau bihi. Sehemu ya pili ya sunnatu indana atharu Rasulillah, uhusiano wa baina sunna kushikamana na mwenendo wa mtu. Sunna ni athari za mtume, uhusiano wake ni nini? Imam Ahmad ametumia nadharia mbali sana ukiandika hiki kitabu. Asili ilikuwa aseme sunna kwetu sisi ni yale aliyotuachia mtume, sawa. Lakini tutajua vipi kwamba haya aliyotuachia mtume? Mpaka kwa masahaba. Kwa akaanza kujenga msingi wa masahaba ili athibitishe msingi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mmoja kati yetu, hata yeye Imam Ahmad, hata waliokuwa kabla yake kidogo na baada yake, hakuna aliyemwona Mtume Muhammad. Sawa? Kwa utathibitisha vipi ya Mtume Muhammad? Kwanza safisha daraja la masahaba ili uthibitishe. Mashia wanasema hivi, kwenye Sahihi Muslim imekuja hadithi inasema kunyonya anaweza akanyonya kijana kwa mama mtu mzima. Sasa hii nyinyi Ahlus Sunna mnasema ni Sahihi Muslim. Hebu angalia upuuzi uliopo katika maneno yanayoegemezwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba eti kwa nini Mtume aseme kijana anaweza akanyonya kwa mama mtu mzima ili ahalalishe ule umama uliopo, yule mama akiingia huyu kijana asijifunike mwili wake. Wakasema hivi Mtume anaweza akazungumza upuuzi huu? Ikithibiti kweli Mtume amezungumza, hukumu yako kwamba umesema maneno ya Mtume ni upuuzi. Na mtu aliyosema maneno ya Mtume ni upuuzi, hukumu yake nini? Kafir. Kafir murtad. Tuelewana? Na hakika maneno yale ni maneno ya Mtume kweli. Sawa? Hivi maana yake ni kwamba wanaume watoke wafuate kina mama kanyonye matiti tu, ndo maana yake? Sio maana yake. Maana yake ni kwamba atakapolazimika kijana kuambatana na mwanamke ili kuondoa ule uharamu, inabidi huyu mwanamke awe na nasabu na huyu mtoto, na miongoni mwa uthibitishaji wa nasabu ni radhaa, kunyonya. Yuhram min ar-radhaa ma yuhram min an-nasab, yanaharamishwa yale ya kunyonya kama yale yanayoharamishwa kwenye nasabu. Tuelewana vizuri? Sasa huyu ili apate uharamu wa huyu mama anyonye kwake, atakuwa ni kama mama yake vile. Umeeleweka vizuri? Haina. Ukilikubali hili la kunyonya ili kupata nasabu ya huyu mama, kuondoa baadhi ya uharamu, basi likubali na lile, kwa sababu yote yametoka kwenye kinywa cha mtu.
Mmoja, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kusema maneno yao ni upuuzi, ina maana Mtume akasema upuuzi. Hili la pili, kigezo gani ambacho kinakuwafikisha kujua kwamba ni maneno ya Mtume au sio maneno ya Mtume? Kwa Shia lazima upinge hilo, kwa sababu wewe tabaka hili la kuthibitisha maneno ya Mtume umelivunja lote. Daraja la kutoka wewe hapo ulipo kwenda kwa Mtume umelivunja, umewakufurisha maswahaba wote wa Mtume ila watu saba. Utathibitisha vipi kwamba ni maneno ya Mtume? Ina maana kumbe huu mchezo mchafu mliokuwa mnatuchezea wa kutuambia Abubakar alikuwa mwadilifu, Omar alikuwa maneno machafu anayosema kwa Omar, shoga. Kumbe huu mchezo mchafu mnataka kuvunja daraja baina ya Uislamu na Waislamu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama hivyo hatutaki. Sisi tunabakia maswahaba wa Mtume wote waadilifu wakiongozwa na Abubakar as-Siddiq radhiyallahu anhu. Naelewana vizuri? Ikiwa kama kwa sanadi hii kutoka kwenye daraja hili tukufu la maswahaba kwamba Mtume kasema, hatutatumia akili. Mtume amesema itakuwa hivyo alivyosema Mtume. Wakaleta hoja, sasa wewe mwanamume mzima na ndevu zako ukinyonya maziwa ya mwanamke si pumzi zitaanza kupanda? Yaani ina maana watu wote wana maradhi kama wewe bwana Shia. Wewe ukiona tu titi la mwanamke basi. Lakini kweli hao mnaosema ni sawa sawa. Sisi tuna ushahidi. Mungu wenu mkuu wa dunia Khomeini amemchezea mtoto mdogo wa kike. Kwa hiyo ina maana hamna amana hata kwa watoto wadogo. Kwa hiyo ikiwa hamna amana kwa watoto wadogo, mtakuwa na amana na mama mtu mzima akufunulie ziwa titi lake? Mtoto mdogo wa miaka 4 amemfanyia vibaya, kama alivyoandika Hussein al-Musawi katika kitabu chake Lillahi Thumma Litarikh, asema amelishuhudia tukio hilo kwa jicho lake, Khomeini analifanya. Sasa ikiwa watoto wadogo mabinti wa miaka 4 mmekosa amana, mtapata amana na mama? Lakini sisi Waislamu kwa kutukuza maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuna amana hata kama ingekuwa zaidi ya kunyonya titi, kwa sababu tunatukuza maneno ya mtume wetu. Mola wetu anatuona tuna amana. Nyinyi mmekosa amana ya wanawake kama mlivyokosa amana ya sunna ya mtume. Sunna imewapotea na wanawake waweze akawa ni amana kwa Mungu. Tupo pamoja jamani? Lakini sisi tunathibitisha yale yaliyothibiti kutoka mtume yatakuwa hivyo hivyo, hata kama dunia nzima itasema hapana, mtume hawezi kusema hivyo. Tunasema muda wa kuwa imethibiti, kasema ndiyo kasema. Sasa itakuwaje? Itakuwa kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hii mbona inaonekana ina unyanyasaji? Unyanyasaji wa kwanza ni wewe, kwa sababu unainyanyasa nafsi yako kwenda kuitia motoni kwa kukataa maneno ya Mtume. Umeshindwa kuonea nafsi yako huruma, utamuonea mtu mwingine? Eti wanakuja kwa na bwana, hii inaonyesha unyanyasaji, inanyanyasa kina mama. Wewe una huruma na mama wakati nafsi yako unashindwa kuionea huruma? Nafsi yako unaipeleka motoni. Tuelewana vizuri? Na naktafi bihadha. Kama kuna swali lolote. Naam.
Ile tofauti baina ya wanachuoni wanapokubaliana jambo na rai ya mwanachuoni mmoja.
Aha. Haya makubaliano ya wanachuoni hayatafanya kazi mpaka ithibiti kwamba hakuna mwanachuoni yeyote aliyokhalifiana nao. Sawa? Sasa huu ni upambanuzi wa kina sana wa masala ya ijmaa. Je, vipi inafungamana ijmaa? Vipi ijmaa inakuwa ni hoja? Ufafanuzi wake miongoni mwa vitu ni kama hivi kwamba isipatikane mukhalifu wa zama zile ambaye yeye kauli yake inategemewa. Ikipatikana mtu ambaye kauli yake inategemewa akakhalifu, basi hapo ijmaa yafanya kazi. Na Sheikh Rabi' ametaja kauli ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kuhusiana na ijmaa ambazo zinakubalika, na sisi hapa tutanukuu baadhi ya wanawazuoni ambao hata wao wakisema hadhihi almas'ala ajma'at alulama fiha, ijmaa yao kauli yao hiyo haikubaliki hata kama watasema hivyo. Kwa nini? Kwa sababu wao huwa wanakuwa wana haraka kusema haya masala ya ijmaa hali ya kuwa ijmaa haijapatikana. Tutaongeza inshallah faida hiyo tukifikia kusoma hapa. Lakini almuhimu, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ameleta faida kwamba ijmaa zote zile zinazokubalika kisheria ukiziangalia nyuma yake zina dalili iliyotangulia. Ukiona ijmaa ambayo haikubaliki Basi ujue hiyo ijmaa imekhalifiana na misingi ya nini. Na kwa nini walifanya ijmaa wasitegemee nafsi? Kwa sababu wakati huo ilikuwa hizi nafsi hazijawa wazi kwa kila mtu. Mwanazuoni mmoja yupo Khurasan, mwingine yupo zake Masri. Hakuna sasa hivi utanyanyua simu mpigie shehe, mimi nina dalili fulani, hakuna. Hata masafa mwezi mzima toka kule kwenda na mwezi mzima kurudi, mbali kwa mbali. Tuelewana? Hiyo ni dalili moja. Pana dalili nyingine, sio Khurasan, ipo zake upande wapi? Labda Libya huko mbali, Sudan. Masahaba walifika mpaka huko kote. Kwa hiyo sahaba huyo aliyopokea riwaya hii kutoka mtume yupo huko masafa, lakini ilipokufanya sunna ya mtume ilikuwa kwa sehemu moja, nani utatauka ondoka, ikawa sasa watu watumie nafsi kabla ya ijma. Ibn Taymiyyah akatoa karari hii kwamba ijma nyingi zimekuja kuangaliwa zina nafsi yake ndani ya Qur'ani au Sunna, baada ya kukusanya Qur'ani na Sunna kukaa sehemu moja. Naam.
Msafiri wa sunna imma qawlu nabii sallallahu alaihi wasallam au takrir
Naam. Au
wama hukmuhu.
hukmu alqawl al'amalu bihi, hukmu alfi'l al'amalu bihi, hukmu at-taqrir al'amalu bihi. Allah tabaraka wa ta'ala yaqul laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, wa khitamu al-aya liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, wa mafhumu al-aya liman lam yarju Allah wal yawmal akhir la yaqtadi bi rasulillah. Allah tabaraka wa taala anasema, yani hukumu ya maneno ya mtume, hukumu ya matendo ya mtume, hukumu ya vile vilivyokubaliwa na mtume vilivyofanywa mbele yake ni kuvifanyia kazi. Sababu Allah anasema imekuwa kwenu nyinyi kiigizo chema kwa mtume wa Allah, kwa yule mwenye kutaraji atakutana na Allah na anataraji kuna siku ya mwisho. Hii ni mantukul aya. Mafuhumu aya kwamba asiyetaraji kuna kukutana na Allah na siku ya mwisho, yeye kiigizo chake sio mtume wa Mwenyezi Mungu.
Na nimesikia katika moja ya mawali, sina elimu ya kinachokizungumza, nimesikia
Naam. Sawa. Naam.
hii takrir sunna ya maulidi inapatikana kwa takrir.
Naam. Naam. Takrir.
Nataka kuthibitisha hili.
Vizuri. Labda tufafanue. Tukisema kauli ni kile kilichotoka kwenye kinywa cha mtume. Tukisema fi'li ni kile alichokitenda mtume kwa mwili wake yeye mwenyewe. Tukisema takriri ni kile kilichofanywa katika hadhara ya mtume mwenyewe yupo. Tena wameweka sharti katika takriri, asiwe amelala, asiwe ameshughulishwa, awe amekiona na yupo makini, afu akakaa kimya. Hiyo ndio takriri. Kwa hiyo ukisema maulidi ni takriri ya mtume, ina maana yalifanywa maulidi wakati mtume yupo hadhiri anaona, alafu akakaa kimya. Maneno haya msemaji anahamu sana na maulidi mpaka akalazimisha iwe hivi, lakini uhakika maulidi kwa mara ya kwanza yamefanyika mwaka 360 katika nchi ya Misri na mtawala mmoja wa daula al-Fatimiyya ambao anaitwa Ubaidul Qadahi aliyeoa mwanamke Mkristo. Mwanamke Mkristo huyu tarehe 25 Desemba alikuwa anafanya sikukuu ya Yesu Kristo, Christmas. Na kwa sababu ni mke wa rais, damu udhamini wa ile sikukuu ulikuwa unatoka nyumba ya mfalme. Mfalme baada ya kuona anatumia mali zile kwa ajili ya mwanamke wake Mkristo, akaona ni aula zaidi atumie mali zile kwa ajili ya kukumbuka kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikawa ni mukabala ya matendo ya mke wake. Huyu mke wangu anasherekea Yesu Nabii Isa kuzaliwa. Sasa kama asherekea yeye na mimi nadhamini, kwa sababu mimi ndio mume wake, mimi ni aula zaidi niweke kuzaliwa kwa mtume. Ikawa ni kujibu mwaka 360 katika nchi ya Misri, ndio chimbuko la maulidi. Sasa miaka 360 toka aondoke mtume, mwaka 360 maimamu kwanza, maswahaba waongofu Abu Bakar, Umar, Uthmani na Ali wamekwisha kufa. Ukisema alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa, maulidi yaingii, kwa sababu mwenendo wa makhalifa waongofu haupo pia, washakufa.
Khalifa wa mwisho Ali ibn Abi Talib amekufa mwaka 40 Hijiria. Baada ya hapo wakaja maswahaba kwa ujumla, tabaka lao likaisha kwenye miaka 93. Sahaba wa mwisho Sahal bin Saad anakufa, na kuna kauli nyingine kinyume na hiyo, lakini kauli ndio inatiwa nguvu zaidi. Mwaka 93 tabaka la maswahaba limekwisha. Likaja tabaka la matabi'i kuanzia kina Sa'id ibn al-Musayyib sayyid at-tabi'in, wakina Ata ibn Rabah, tuelewana, tabaka lao hili pia likawa limekufa, hakuna hata mtu mmoja amefanya maulidi. Likaja tabaka la tatu la maimamu kuanzia Imamu Abu Hanifa ambaye amekufa mwaka 150 mpaka kwenda kwa Imamu Ahmad bin Hanbal ambaye amekufa kwenye miaka 254 kama sikosea. Tuelewana? Naam, 241 haikuwa maulidi. Wakaja maimamu hawa wa hadithi ambao wametukusanyia hadithi za Mtume. Imamu wa kwanza Imamu Bukhari amekufa mwaka 252 mpaka imamu wa mwisho Imamu Nasai amekufa mwaka 303. Maulidi hakuna duniani, na ndiyo maana mpaka hapo huwezi ukakuta lafdhi maulidi kwenye masanidi zote za Uislamu, huwezi ukakuta neno hata moja, kwa sababu wakati wa kufanya tadwini, kukusanya hizi elimu za Kiislamu na kuziweka kwenye vitabu, hakukuwepo na maulidi. Utaangalia kuanzia kwenye Qur'ani, utaangalia kwenye musannafu ya Abdurrazzaq, musannafu ya Ibn Abi Shayba, utaangalia kwenye sunan, kwenye vitabu vya Imamu Abu Hanifa mpaka Imamu Shafi'i, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imamu Ahmad katika musnad wake, imamu wa mwisho. Utaangalia kwenye Sahihain kuanzia Bukhari, Muslim mpaka mwisho Sunanun Nasai ya mwisho, hautakuta lafdhi moja maulidi.
Na Sheikh, ama hii nakla inayosema kwamba kuna mwanamama ambaye alitekeleza nadhiri yake kwa siku mzima kwa kupiga dufu, hii ni hadithi ama ni mchezo?
Ni msemo ambao hata huyu msemaji ukimwambia nirejeshe wapi umenukuu, hana kilichothibiti au chenye sura ya kuthibiti kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotoka Maka kuhamia Madina, alipokiona kina mama wamepiga dufu. Wakati tukio hili tukio lina utata mkubwa. Sheikh Al-Albani katika silsilatu hadithi dhaifa wal mawdhu'a mujallad wa pili hadithi ya 592 kama sikosea, au 598 mujallad wa pili, ameiweka hadithi hii kwamba ni hadithi maudhu, kwa sababu yale yaliyokuja ndani ya hadithi, tala albadru alaina min thaniyati alwadaa, umechomoza mwezi kwetu sisi kutoka eneo la thaniyatul wadaa. Thaniyatul wadaa ukikaa Madina ambako ndiko alikopokelewa Mtume, ni njia kuelekea Tabuk, sio njia kuelekea Maka. Na Maka ni kusini ya Madina, Tabuki ni magharibi, kama sikosea, magharibi ya Madina. Thaniyatul wadaa ni upande huu, tuelewana? Kwa hiyo huu mwezi umechomoza kwetu sisi kutoka eneo la Thaniyatul Wadaa, eneo la Tabuk, kutokana na ikhtilafu ya kuonekana ili tukio linayumba, wanawazuoni wakalihukumu kwamba tukio hili ni maudhu. Na wa kwanza kwa kumbukumbu yangu, kama nitakuwa sijakosea, ni Ibn al-Qayyim al-Jawziyya katika Zadul Ma'ad amelitia mkasi tukio hili, akaja kuungwa mkono na Albani katika Silsilatul Hadith Dhaifa wal Mawdhu'a, akalitia mkasi tukio hili kwamba tukio hili halina sanadi na Mtume kwa sababu lina ikhtilafu ya sasa. Hili ambalo kweli linatajwa bado sio uegemezaji wa maulidi. Ukisema mwanamke kupiga dufu, Mtume amemruhusu mwanamke kupiga dufu kwenye kutangaza ndoa. Lakini tuulizane kwa ukweli na kupenda Uislamu, kwenye maulidi wanaopiga dufu ni wakina mama? Wanaume. Ndio hapa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika Majmu'ul Fatawa akasema wanaume wanaopiga dufu ni makhanisi. Katika neno hili makhanisi hakutumia lugha ya Kiswahili, katumia lugha ya Kiarabu. Makhanisi ametumia masdar mimi katika sighatu muntaha al-jumu' akiwa anakusudia ni wingi wa neno khunsa. Khunsa ni mwanamume anaojifananisha na wanawake, kwa sababu kisheria dufu inapigwa na mwanamke, mwanamume akipiga dufu anajifananisha na nani? Kwa aliposema makhanith alikuwa anakusudia ni wanaume wenye kufanya mambo ya wanawake. Sawa? Kwa hiyo dufu zilizopigwa kumpokea Mtume zilipigwa na kina mama na watoto wadogo. Sisi leo tunapiga wanaume, kiasu maalfariq.
Sawa? Mwisho ukilichunguza ili tukio unakuja kuona kwamba halina uegemezo hata mmoja kwenye sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama hoja ambaye anaitoa Muhammad Idi, Mwenyezi Mungu amsuluhishe na muongoze na ampe elimu yenye manufaa yeye na sisi pia, kusema kwamba mtume ilikuwa haipasi ajisifu yeye mwenyewe. Allah tabaraka wa taala amemsifu mtume, wa innaka la ala khuluqin adhim. Mtume akasema ana sayyidul arab la fakhra, mimi ndo bwana wa Waarabu, sio fahari maulidi hiyo. Tuelewana? Mtume amejisifu mwenyewe na nukuu si moja, ni nyingi. Tuelewana? Kwa lengo la kubainisha uhakika. Wanawazuoni wanasema inajuzu kwa mtu kujisifu mwenyewe kwa lengo la kubainisha uhakika, uhalisia wa jambo. Tuelewana? Tayeb. Na maswahaba pia imenukuliwa kuna baadhi ya maeneo wamejisifu wenyewe. Ingekuwa ni aula maulidi ifanywe kwa kigezo hiki kwamba mtume alikuwa hajisifu mwenyewe. Ama kauli yake ya pili aliposema haikuwa kwa maswahaba kukaa kumwelezea mtume kwa sababu wao walikwisha muona mtume, inapaswa sisi tusiomuona mtume ndio tuelezane. Huu ni uongo wa kuvunja mwenendo mzima wa mtume. Kwa nini? Kwa sababu hata kusema mtume alikuwa ni mweupe unaokaribiana na wekundu, haya maelezo hatukuyapata ila kwa maswahaba. Sasa eti maswahaba hawakukaa kuelezana mtume, si kweli. Maswahaba wamepokea wenyewe kwa wenyewe. Abu Huraira anapokea riwaya kutoka kwa Abdullah ibn Umar zinaelezea habari za mtume. Haya yote Muhammad Idi anazungumza kwa ajili ya nini? Itibaul hawa, kufuata matamanio nafsi yake. Alafu wale wasiojua waendelee kuwa hawajui. Ndio maana mwanzo akasema Allah mtengeneze na muongoze na mpe elimu yenye manufaa. Ama uhodari wa kuzungumza maneno kama haya yanatembea kwenye kauli ya mshairi anaosema rubba kalimatin taqulu li sahibiha da'ani, huenda neno likamwambia mwenye kulisema niache usiniseme, kwa sababu madhara atakayokuja kutokea. Sasa angalia, umma unajua maulidi ni dini, ukatoa mali, wakati, mpaka pumzi zao wakati mwingine watu kwa ajili ya kufanya maulidi, halafu wanakwenda mbele ya Allah wanaambiwa maulidi sio dini, hamna lipo hata moja. Ifahamike, tunaposema ni dini tunataraji malipo kwa Allah, tunataraji kumwabudu Allah. Ukiambiwa sio dini, na maana usifanye ukataraji haya tuliyoyataja. Sasa umekwenda na hesabu ya maulidi, tunaambiwa hamna kitu. Waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura, tukayaendea yale waliyotenda katika matendo tukayajalia kuwa ni vumbi iliyotawanyika. Tuelewana eh? Allah salimishe jamii ya Kiislamu na atengeneze matendo yao. Naam, naona muda umekwenda jamani.
Afwan, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, inatuonyesha hizi definition ambazo tunafundishwa utotoni kwamba idha faala sunna yanalu thawabu wa idha tarakahu yanalu iqab, la yanalu iqab.
Naam. Tayeb, lengo la maneno haya ni kueleza zile ahkamu al-khamsa, ahkamu shar'iyya al-khamsa: wajib, haram, mandub, makruh na mubah. Walipotaka kuzielezea hizi ahkamu shar'iyya khamsa ndio wakaziletea maelezo haya, lakini si asili ya sunna maneno haya. Hii ni taarifu ya taratub, yale yanayozaliwa na mtu kufanya wajibu, taratub ya yale yanayozaliwa kwa mtu kufanya haramu, kwamba haramu mtu ukifanya utapata dhambi, ukiacha utapata thawabu. Sawa? Wakati kwenye haramu hii kuna maneno ya Allah na maneno ya Mtume. Wajibu ukifanya utapata thawabu, ukiacha utapata dhambi. Kwenye wajibu huu kuna maneno ya Allah na maneno ya Mtume. Sunna ukifanya utapata thawabu, ukiacha utapata dhambi. Hiyo sunna iliyokusudiwa hapo pana maneno ya Allah. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu la yahillu lakum, katika masala ya Said suratu Al-Hajj, suratu Al-Maida, Allah mwishoni anasema wa idha halaltum fastadu, mkifanyia tahallul, mkimaliza ibada ya hija, basi hapo mnaruhusiwa kuwinda. Wakati asili ya kuwinda ni haramu kwa mtu aliyeingia kwenye hija.
Je, aliposema Allah wa idha halaltum fastadu, anahalalisha, anawajibisha, kwa sababu ni lafzi ya amri hiyo. Angalia changamoto. Usiposhikamana na sunna unashikamana na nini? Sahihi. Usiposhikamana na sunna utashikamana na kinyume cha sunna, kwa sababu hatuna viwili vyenye haki, hatuna viwili vyenye haki. Ama kauli ya msemaji akasema mimi sishikamani na sunna lakini nashikamana na Qur'an, inawezekana wakati analisema hili neno hajui anasema nini, mpaka hili neno linatoka mdomoni mwake hajui anasema nini. Angefikiria kabla kusema, kuto kusema kwake ingekuwa ni bora kuliko kusema, kwa sababu ataonekana anazungumza kitu ambacho hakijui yeye mwenyewe. Kwa hiyo ukisema nashikamana na Qur'an, maana yake nashikamana na sunna. Ukisema nashikamana na sunna, maana yake nashikamana na Qur'an, kwa sababu ni vitu viwili ndani ya kimoja. Mishkati yake ni moja, ile chemchemu yake, chimbuko lake ni moja. Kwa pamoja? Tayeb. Sasa hakuna wa madha ba'da al-haqqi illa ad-dalal. Haki ni sunna. Baada ya haki hii sunna kuna kingine tena? Itakuwa ni upuzi. Atakaposema mtu mimi sishikamani na sunna, basi unashikamana na nini tena kinyume na sunna? Unaona? Qala, akasema Al-Imam Ahmad yubayinu manzilata sunna wa alaqatiha bil-Quran, akiwa anabainisha daraja lililopewa sunna na uhusiano uliopo baina ya Quran na sunna. Akasema Imam Ahmad rahimahullah, was-sunnatu tufassiru al-Quran wa hiya dalailu al-Quran, sunna inafasiri Quran na ndiyo dalili ya Qurani. Akasema Sheikh Rabi', fasunnatu tubayinu al-Quran, sunna imepewa kazi ya kuifafanua Qurani, kuibainisha Qurani. Na ushahidi wa hayo ni kauli ya Allah iliyopo katika Suratu An-Nahl aya 44. Allah tabaraka wa taala anasema wa anzalna ilaika dhikra, twende pamoja, tumeteremsha kwako wewe dhikri. Ya kwanza hiyo imeteremshwa, litubayina linnasi, ili wabainishie watu, ma nuzila ilaihim, kile kilichoshushwa kwa wao. Ushusho wa pili. Ushusho wa kwanza ni nini na ushusho wa pili ni nini? Ushusho wa kwanza uliotajwa ndani ya aya hii ni sunna ya Mtume. Kwa sunna pia imeteremshwa, na ushahidi wa hayo kauli ya Allah, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, hatamki kwa matamanio ya nafsi yake, alikuwa lile analolitamka isipokuwa wahi ambaye amepewa. Sunna pia ni wahi wa Allah tabaraka, ili kudhibiti hiki kilichoteremshwa kwa ajili ya watu kidhibitike, inabidi kinachodhibiti kiwe ni wahi pia. Tuelewana vizuri? Pasiye pakapatikana tanaku baina wahi wa pili na wahi wa kwanza. Tuelewana? Baina almubayyan walmubayyan. Naam. Na Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi amezungumza maneno hayo kwamba nuzulu ya kwanza ni sunna na nuzulu ya pili ni Quran, kama alivyoeleza hivyo katika kitabu chake Ar-Risala. Akasema tena Allah tabaraka wa taala, fa in tanaza'tum fi shay'in, ikiwa kama mmehtilafiana katika jambo lolote, farudduhu ila Allahi, lirejesheni jambo hilo kwa Allah. Akiwa anakusudia rejesheni kwenye mafundisho yaliyopo ndani ya Qur'an, wa Rasul, na rejesheni kwa mtume yeye mwenyewe wakati wa uhai wake. Ama baada ya kufa kwake tunarejesha katika sunna yake, kwa sababu amedhamini uwepo wake katika kubakia kwa sunna yake. Kwa tunarejesha kwenye sunna yake, sunna ndio ambayo hapa pia pana ishara ya kwamba sunna inafasiri Qur'an.
Sunna inafasiri Quran. Akasema Sheikh Rabi hafidhahullah, ar-raddu ila Allah ila kitabillah. Pale aliposema Allah farudduhu ila Allah, rejesheni kwa Allah, anakusudia ila kitabillah, rejesheni katika kitabu cha Allah. Waraddu ila rasul, na kurejesha kwa mtume. Pale Allah aliposema ila war rasul, maana yake raddu ilaihi fi hayatihi, tumrejeshe yeye mwenyewe mtume ikhtilafu zetu pale alipokuwa hai, wa ila sunnatihi, na turejeshe ikhtilafu zetu katika sunna ya mtume baada wafatihi alayhi salatu wassalam, baada ya kufa kwa mtume, rehma na amani ziwe juu yake. Fahiya maraddu annasi wa marji'uhum, fahiya maraddu annasi wa marji'uhum, yeye mtume au hiyo sunna ndiyo rejea ya watu, na ndipo wanaporejeshea watu mambo yao yakiwa ni ya dini. Hiya walquranu ala haddin sawa, hii sunna na Qur'ani katika ihtijaji, katika kutolea hoja, zote zina daraja moja. Kwa nini zote zina daraja moja? Kwa sababu zote ni wahi, zote ni wahi. Tuelewana vizuri. Akasema fahiya fi ihtijaji, hii sunna katika kutolea hoja, wakati wa kutoa hoja, sunna hii wakati wa kutoa hoja katika masaili ya dini, fi abwabil aqaid, unapotoa hoja katika milango ya itikadi, wal ahkami, unapotoa hoja katika milango ya ahkamu shar'iyya, hukumu za kisheria ambazo zinakusanya wal halali wal haram, unapotoa hoja kwenye mambo ya kuhalalisha na mambo ya kuharamisha, wasairi shuuni dini, na mambo mengine yote ya dini, muda wa kuwa unasema katika dini, hiya marji'un kal Qur'an, sunna ya mtume ni rejea mama kama ilivyokuwa Qur'an, ni rejea mama kama ilivyokuwa Qur'an. Walihadha, kwa ajili hiyo, kana salafu, walikuwa wema waliotangulia, idha warada ala ahadihim sual, ikiwa kama ameelekezewa mmoja wao swali, fi aqidatin, ikiwa swali hilo linahusiana na mambo ya aqida au ghairiha au mengineyo isiyokuwa aqida, yujibu bima yasbiqu ila dhihnihi, huwa wanajibu, anajibu mmoja wao kwa kile ambacho kitakuwa kimetangulia katika ubongo wake, min nafsin qur'aniyyin, ikiwa kama imetangulia dalili ya Qur'ani, au nafsin nabawiyyin, au imetangulia dalili ya sunna, basi huwa anajibu kwa chochote miongoni mwa hivyo. Hasemi kwamba ngoja nitangulize kwanza Qur'ani alafu kisha nilete. Hapana, huwa anaangalia dalili gani iliyopo mbele yake katika mlango ule alioulizwa, sawa sawa ikiwa ni ya Qur'an au ya sunna. Ishara ya kuwa pale panapohitajika hukumu ya kisheria, basi kinachotoa hukumu hiyo ni Qur'an au Sunna, ala haddin sawa sawa sawa. Ukiambiwa aya Qur'an au hadithi ya Mtume, muda wa kuwa hilo ulioambiwa linatengenezwa na moja hivi vitu, basi itakuwa daraja yake ni sawa. Mtu asije akasema mimi sunna hapana, nitafutie aya Qur'an. Huyu ataingia katika maneno ya Mtume ambapo anasema la alfiyanna ahadukum ala arikatihi, atakuja kukaa mmoja wenu katika kochi lake, katika kiti chake cha kuegemea, yatihi amru min amri au nahy min nawahi yaqulu ma wajadna fi kitabillahi tabanahu. Amekaa zake kastarehe, aletewa jambo katika maamrisho yetu au katazo katika makatazo yetu, yeye akajibu kwamba lile tulilolikuta kwenye kitabu cha Allah ndio tutakaolipata. Hata watakuja watu wana mtindo kama huo. Hawa watu ni watu wa hatari. Kinachotakiwa Wanapoambiwa amesema Allah au amesema Mtume, basi wana wajibu wa kufuata, kwa sababu haya yote kiasili yanatoka kwa Allah tabaraka. Wazi eh? Naam. Akasema Sheikh Rabi, la tafriqata fi dhalika, hakuna kutofautisha baina Qur'ani na Sunna wakati wa kutoa hujja. Wasayati mithalu dhalika min mawqif Umara wa mawqif Abi Bakar wa mawqif Ibn Umar wa ghairihim min as-sahaba. Atakuja mifano katika milango ya mbele, msimamo wa Umar, msimamo wa Abu Bakar, msimamo wa Abdullah ibn Umar kuhusiana na pale ambapo mtu ameletewa hoja ya sunna alafu akaleta maneno maneno ya porojo kwa ajili ya kukataa hoja hiyo ya sunna. Hapa Sheikh Rabi amemtanguliza Umar kabla Abu Bakar. Utangulizi huu sio sawa. Utangulizi huu sio sawa. Sahihi angesema wasayati mithalu dhalika min mawqif Abi Bakari wa Umara wa Ibn Umar. Unaelewana? Hii ndio sawa, sababu Abu Bakari anatangulizwa kuliko mtu yoyote mwingine, kinyume cha mitume, kisha anafuatizwa Umar. Hili jambo ni ittifaqan qadiman wa hadithan, mwanzo mpaka mwisho, makubaliano ya umma yapo wazi eh? Akasema wahia dalailul Quran. Ama kipengele kilichosema wahia dalailul Quran, sunna ni dalili ya Quran. Anasema atabayana fatubayinu mujmalahu. Hii sunna inakuja kubainisha ujumla wa Qur'an. Qur'ani inaleta maamrisho au mafundisho kwa sura ya jumla, kama waqimu sala, simamisheni swala. Namna gani mtasimamisha swala? Basi hapa sunna ndio inakuja kueleza namna ya kusimamisha swala. Fahiya tubayinu mujmalahu, inakuja kubainisha maamrisho ya jumla ya Qur'an. Wa tufassilu almujmal, na inakuja kupambanua ule ujumla. Tuwadhihu almubham, inakuja kufafanua dalili zilizokuja kwa sura ya ibham. Mubham ni kile kitu ambacho kimekuja kwa kufunikwa, hakijawekwa wazi, kimekuja kwa kufunikwa. Unaona, kinahitaji kuja kuwekwa wazi. Kinachofanya kazi hiyo ni sunna. Wa tuqayyidu almutlaq, na sunna inakuja kudhibiti vilivyokuja kwa ujumla. Sawa? Naam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anakuja kubainisha la tawaruthu baina ahli millatayn, hakuna kurithiana baina ya watu wa dini mbili tofauti. Lakini Qur'ani imekuja kwa ujumla, yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn, anakuhusieni Allah kwa watoto wenu. Ujumla huu ilikuwa kama baba kafiri mtoto Muislamu wanakurithiana, kama baba Muislamu mtoto kafiri wanakurithiana, kwa sababu yusikumullahu fi auladikum, Allah anakuhusieni kwa watoto wenu. Hii ismu ya watoto bado haijatoka baina ya baba Muislamu na mtoto kafiri, au mtoto Muislamu na baba kafiri. Lakini Qur'an ikaja kuifanyia taqyid itlaqi, ikasema la tawaruthu baina ahli millatayn, hakuna kurithiana baina ya watu wenye dini mbili. Kwa baba kafiri mtoto wake akajiwa na uongofu Uislamu akasilimu, ameshakusha kata kurithiana baina yake na baba yake. Umeeleza vizuri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anabainisha kuhusiana na kauli ya Allah tabaraka wa taala anaposema kutiba alaykum idha hadara ahadakumul maut in taraka khayran alwasiya lilwalidaini wal aqrabina bil ma'ruf haqqan 'ala almuhsinin, imefaradhishwa kwenu nyinyi atakapohudhuriwa mmoja wenu na umauti, basi aandike wasia.
Kwa wazazi wawili na ndugu zake kwa wema. Hii ni haki kwa watu waliomkubali Allah, Waislamu waliokuwa wema. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema la wasiyata liwarith, hakuna kuwekwa wasia kwa mtu ambaye ana fungu lake la mirathi. Unaona vizuri itlaqi ile iliyokuja ndani ya Qur'an kwamba mmefaradhishiwa muandike wasia kwa wazazi wawili na ndugu zenu na watu wa karibu, wakati hawa wana mafungu yao ya mirathi. Mtume akasema la wasiyata liwarith, hakuna wasia kwa mtu mwenye fungu lake la mirathi. Mwenye fungu la mirathi atapewa mirathi yake, ama wasia waandikiwe wale ambao wana mafungu ya mirathi. Na hiyo sunna inavyofanya kazi hapo. Ingekosa hiyo, watu wangekuwa kwenye hayara, wangekuwa kwenye utata mkubwa, hawajui wafanye nini. Huyu huyu ana fungu lake la mirathi, huyu huyu anatakiwa achiwe wasia. Pamoja na khilafu ndogo iliyopo baina ahlul ilmi katika huu mfano wa pili wa wasia, baadhi ya ahlul ilmi wanasema hapa kilichofanya taqyidi ya itlaqi hii sio hii hadithi, ni aya ya mirathi, yusikumullahu fi auladikum dhakari mithlu hadhi al-unthayayn. Lakini ukiangalia kwa ujumla kwamba hadithi ndio imekuja kugusa sehemu iliyoguswa na ile aya, tofauti na ile aya. Elewana vizuri? Tayeb. Naam, akasema watu khassisul am, Qur'an sunna inakuja kufanya takhsis ya ule ujumla uliokuja ndani ya Qur'an. Qur'an imeleta maamrisho kwa ujumla, lakini ujumla ule unakuja kudhibitiwa na Qur'an na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akasema watubayinu lana salah, sunna imekuja kutubainishia sisi swala, auqatiha imekuja kubainisha nyakati za swala, a'dadaha idadi ya swala, tafasilaha imekuja kuleta upambanuzi wa swala, madha naqra'u fiha, kitu gani tunasoma ndani ya hizo swala, madha naqulu fi rukuu, tunapokuwa kwenye rukuu tunasema kitu gani, madha naqulu fi sujud, kitu gani tunachokisema kwenye sijida. Kullu hadha min sunna, haya yote yamekuja kupambanuliwa na sunna. Fallahu yaqul, Allah tabaraka wa taala anasema wa aqimu sala wa atu zaka, simamisheni swala na mtoe zaka. Lakini haikuja kubainishwa ansabu za watu wa zaka, mafungu ya watu wa zaka, illa na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa yukthiru min dhalika, Qur'ani na kithiri kuleta mambo kwa ujumla kama hivyo. Wa sunnatu bayanat dhalika wa fassalathu, sunna ikaja kubainisha hilo na kuja kupambanua. Fahia dalailu wa bayinat, hii sunna ndio dalili na upambanuzi wa tawdihat, na vitu vilivyoweka wazi limujmalati alquran, yale yaliyokuja kwa ujumla ndani ya Quran. Kwa pamoja mpaka hapo tujaachana eh? Naam. Wa takhsisatu liumumatihi, sunna inakuja kuweka hususia, kuja kudhibiti ule ujumla uliopo ndani ya Qur'ani. Wa taqyidatu limutlaqatihi, sunna inakuja kudhibiti ule ujumla wake. Fahiya tufassir Qur'an kama qala hadha al-imam, hii sunna inakuja kufasiri Qur'an kama alisema imamu huyu Imam Ahmad. Wa hiya dalailu al-Qur'an, nayo ndiyo dalili ya kujulisha hiyo ndio Qur'an. Aidan kama qala rahimahullah, vile vile kama alivyosema al-Imam Ahmad rahimahullah. Watu wa wilaya Temeke au tuishie inshallah, tuishie hapo inshallah. Tutaanzia kwenye ile wanaita sunna